Ndugu zetu wa BRELA, nawashukuruni sana kwa kushiriki. Ushiriki wenu umeipa thamani kubwa azma ya BRELA kuisaidia serikali. Mngeamua mngesema kila mmoja ana udhuru asingeweza kufika hapa, lakini mmeipa thamani kubwa shughuli hii ya leo, na ni imani yangu kwa niaba ya mkuu wa mkoa, baada ya warsha hii yale malengo ambayo yamewekwa na BRELA yataenda kufikiwa, yale malengo ambayo yamewekwa na serikali yataenda kufikiwa. Na ni imani yetu pia kwamba siku ya leo ni mahala ambapo timu ya wataalamu kama walivyosema kwenye taarifa yao ya BRELA itakuwa hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi mbalimbali, lakini hususan kuhusu sheria ambazo zinahusu masuala ya makampuni. Lakini ukizingatia pia kuna mabadiliko ya sheria ya makampuni ambayo iliyofanyika, imefanya jambo kubwa sana. Ni imani yangu wataalamu wetu wa BRELA watawapitisha mabankers. Lakini kama mimi labda nimekuwa balozi, nimeingiza fedha haramu, zile fedha haramu moja kwa moja zitanipata. Mimi niwashukuruni sana BRELA kwa niaba ya serikali, mnaenda kufanya kazi kubwa. Lakini jitihada hizi za BRELA za kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali haziwezi kufanikiwa bila bankers. Ninyi ni watu muhimu sana. Hawa ni kiungo kati ya maelekezo na maagizo na sheria mbalimbali za serikali, lakini mtekelezaji mnajikuta ni ninyi bankers moja kwa moja. Hivyo ili kufanikiwa, sisi kama serikali tunawahitaji sana. Tunahitaji tushirikiane, tunahitaji kuwa pamoja na sisi kwenye hili lengo ambalo sheria hii imepitishwa. Hivyo niendelee kuwasihi, yapo makampuni ambayo tayari yamepata mwitikio na BRELA wanaweza wakawapitisha ni makampuni mangapi ambayo yameonyesha au asilimia ngapi ya makampuni ambayo yamepitia. Yapo ambayo tayari yameenda kwenye mwitikio huu, lakini yako makampuni mengi tumeyaweka kwenye briefcase hatujaenda. Lakini nani atakayeweza kutusaidia kuhakikisha makampuni yameenda? Ni ninyi. Hivyo ni wasihi katika baada ya mafunzo haya, baada ya elimu hii, twendeni tukasaidie kuyafichua yale makampuni ambayo tunajua bado wamiliki wake hawajaweza kufahamika, ili taarifa zake ziweze kufahamika vizuri. Lakini wapongezeni na kushukuru sana waalikwa wote ambao mmeweza kufika. Najua kwa jiji la Dar es Salaam, kwa majukumu ya mabankers mliokuwa benki mliokuwa mko busy sana, lakini mnapopata siku nzima ya kuja kukaa hapa ni heshima kubwa ambayo mmeitoa kwa BRELA. Kwa niaba ya serikali tunapenda kuwashukuruni sana na kuwapongeza. Thamani ambayo mmeipa BRELA ni thamani ambayo mmeipa kwa sheria ambayo imetungwa na Bunge. Bila thamani hiyo na sisi tusingeiona. Sisi tunawashukuruni. Tunawaona kama sehemu ya lulu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Yaani tukiwatizama sisi kama serikali tunayaona hayo mafanikio. Kwa maana tukiweza kuiishi sheria, maana yake tutaishi malengo ya serikali. Basi tunawashukuruni sana.
Hivyo kama nilivyozungumza hapo awali, warsha hii kwa ujumla wake ilikuwa ni kwa ajili ya taasisi za kifedha hususan mabenki ili kuelimishana na kukumbushana juu ya mabadiliko hayo na hatimaye kupata uelewa wa pamoja utakaowezesha kufanya kazi hizi kwa ufanisi zaidi.
Mtandao moja kwa moja kwa www.brela. Zinasimamia makampuni ambayo yameshakwisha sajiliwa kabla
Ndugu mgeni rasmi,
ya utaratibu wa uwasilishaji wa taarifa kufanya
ni mategemeo yetu kwamba warsha hii katika majadiliano itaibua michango mizuri na kuwezesha kuwa na uelewa wa pamoja ambao utasaidia kufanikisha zoezi hili kwa manufaa ya wafanyabiashara, wawekezaji, lakini pia wananchi kwa ujumla.
tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020 walitakiwa mpaka tarehe 31. Lakini hata hivyo tunaendelea watapata changamoto.
Tusekelege Mwaikasu Jeune ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Mabenki Tanzania au Tanzania Bankers Association. Kwa niaba ya mabenki tuwashukuru au niseme tunawashukuru BRELA kwa kuandaa hili kongamano au hii workshop, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kutupa mwanga wenye mabenki ili tuweze kuelewa utekelezaji wa hiyo sheria ambayo inawahitaji mabenki kama mmoja wa mtoa taarifa za mtumia huduma za kifedha ili aweze kuelewa ni kwa kiwango gani au ni jinsi gani anatakiwa kujua taarifa au kutafuta taarifa za mmiliki wa mwisho au mtu wa maamuzi wa mwisho wa kampuni. Kwa hiyo sasa kwa upande wa mabenki, hii semina kwetu ni muhimu sana kwa sababu ni sheria ambayo imewekwa kama mwongozo. Kwa hiyo naamini wote mnaelewa kwamba benki, moja ya jukumu letu ni katika kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za nchi na tunazitekeleza.
Na hicho kwetu ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo tumekuwa tuko mstari wa mbele na ni jukumu letu kisheria kwamba tuweze kutoa taarifa zozote ambazo aidha zina mashaka au ni tofauti na matendo ya mtumiaji wa ile akaunti. Kwa mfano, labda mimi kwa kawaida kwenye akaunti yangu labda naingiza shilingi 10,000 kila mwezi au kila siku. Kwa siku nikiingiza milioni 1, benki ina jukumu la kutoa taarifa kwa vyombo husika kwamba leo huyu kaingiza milioni 1. Kwa hiyo milioni 1 nimeitoa wapi? Lakini pia kwa sababu pia ni jukumu letu la kutoa taarifa, tunatakiwa kujua huyu tuliyemfungulia akaunti leo ni nani, na kama sasa ni kampuni tunatakiwa kuwajua wamiliki wote wa hiyo kampuni. Ni moja ya sehemu tunayosema KYC, know your customer, au mjue mteja wako. Kwa hiyo lazima tuwe na taarifa sahihi za watu wote ambao wanahusika na ile kampuni, wana umiliki wa kiwango gani na wana control ya kiwango gani. Kwa hiyo hii sheria ambayo BRELA wanaisimamia inatusaidia sasa kuweza kumjua mmiliki halali wa hiyo kampuni, kwamba sio huyu tunayemwona kwenye makaratasi, lakini anayetoa maamuzi ya mwisho au anayepata fungu kubwa la mwisho kwenye kampuni hii ni fulani.